Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tafrani yazidi baada ya gazeti moja Marekani kuandika habari kuwa Rais Trump alitoa taarifa za siri kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi wiki iliyopita. Hali yarudi kama kawaida baada ya serikali kukubali kuwalipa wanajeshi waliohamaki na kumaliza uasi uliodumu kwa siku 5 nchini Ivory Coast. Bibi wa mabibi ambaye adai kuwa na umri wa miaka 106 atamba kwenye mitandao ya kijamii kwa mahanjumati yake anayokarangiza.
Katika michezo, Arsenal kujitoa kimasomaso usiku huu. Hawajakata tamaa kumaliza miongoni mwa nne bora ligi kuu ya England, wanakutana na Sunderland.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ikulu ya Marekani imejikuta katikati ya tafrani zaidi hii leo baada ya gazeti moja nchini humo kuandika habari kuwa Rais Trump alitoa taarifa za siri kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi walipokutana wiki iliyopita. Bwana Trump amekiri kutoa taarifa kwa Urusi ambazo zinahusu vita dhidi ya Islamic State. Mapema washauri wake walikuwa wakisisitiza kuwa hakuna taarifa zozote zilizotolewa na Trump kwa Urusi, huku Urusi yenyewe ikitupilia mbali jambo hilo na kusema ni habari za uzushi. Munira Hussein anatuarifu zaidi.
Tetesi kuhusu uhusiano kati ya Donald Trump na Urusi zimezonga siku 100 za mwanzo za urais wake. Tuhuma za hivi karibuni kabisa zinasema Bwana Trump alitoa siri nzito za kiuchunguzi kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi kwenye mkutano wao katika ikulu ya Marekani wiki iliyopita. Kwa mujibu wa gazeti la Washington Post, wakati wawili hao wakizungumzia tishio la Islamic State, Rais Trump bila sababu yoyote aliwaambia Warusi kuhusu jinsi Marekani walivyopata baadhi ya taarifa muhimu. Taarifa moja inasema alikuwa kama anajigamba. Siri hiyo inahusiana na matumizi ya laptop ndani ya ndege. Lakini taarifa hiyo imesema mashirika ya upelelezi ya Marekani yalifahamishwa kuwa huenda rais ametaja vyanzo vya taarifa hizo kwa Warusi. Kupitia mitandao ya kijamii asubuhi ya leo, Bwana Trump amesema alikuwa akizungumzia mambo yaliyo wazi katika vita dhidi ya ugaidi na Islamic State.
Hey, good evening, everybody.
Washauri wakubwa waliokuwepo kwenye mkutano huo wametetea hatua na matamshi ya rais.
I just have a brief statement for the record. There's nothing that At no time were intelligence sources or methods discussed, and the president did not disclose any military operations that were not already publicly known.
Hakuna wakati wowote vyanzo au mbinu za kiuchunguzi zilijadiliwa. Rais hakutoa siri zozote za kijeshi ambazo tayari hazijulikani.
Donald Trump aliwahi kuwa na wasiwasi kuhusu utoaji wa siri za Marekani. Katika kampeni yake alimshambulia Hillary Clinton kwa kutumia barua pepe yake binafsi, akimtuhumu kwa kuhatarisha usalama wa taifa. Ni wiki nzito kwa Bwana Trump. Rais wa Uturuki yupo Marekani kwa ajili ya mazungumzo. Mazungumzo ambayo yanaonekana kuwa magumu kutokana na mvutano wa hivi karibuni kati ya Marekani na Uturuki. Baadaye Bwana Trump atasafiri nje ya nchi kwa mara ya kwanza kama rais, akielekea Saudi Arabia na Israel. Hii ni wiki ambayo mbinu za kidiplomasia za Donald Trump zitatazamwa kwa karibu. Munira Hussein, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya juu zaidi barani Ulaya imeamuru nchi zote wanachama wa muungano huo na mabunge yao lazima waidhinishe sera mpya ya kibiashara kati yao na Singapore. Uamuzi huo unatazamiwa kushinikiza sheria za baadaye za muungano huo. Pia mahakama hiyo imeamuru kuwa makubaliano mawili katika sera hiyo yako nje ya mtazamo wa EU. Jopo la madaktari nchini India limekubaliana kumruhusu msichana wa miaka 10 kutoa mimba aliyopata baada ya kubakwa. Msichana huyo alimlaumu baba yake wa kambo kwa ubakaji huo ambaye tayari ametiwa nguvuni. Alikutwa na mimba ya wiki 20 ambayo imevuka muda unaoruhusiwa kutoa mimba katika sheria za India, isipokuwa pale maisha ya mama yamo hatarini.
Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Uingereza hapa yani cha Labour, Jeremy Corbyn amezindua ilani ya sera za chama chake kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu mwezi ujao. Bwana Corbyn ameahidi kugeuza sera ya zaidi ya miaka 7 ya kubana matumizi. Badala yake, Bwana Corbyn anataka kuleta mpango utakaowatumikia raia wengi badala ya wachache. Amesema ataongeza ufadhili wa huduma afya na kuondoa karo ya shule kwa wanafunzi wote. Wanajeshi walioasi nchini Ivory Coast wamekubali mpango mpya wa serikali kumaliza uasi wao wa siku 5. Wameahidiwa kupewa zaidi ya dola 8,000 mara moja na nyingine walipwe mwishoni mwa mwezi Juni. Tangu Ijumaa, wanajeshi hao wamekuwa wakifyatua risasi hewani na kuweka vizuizi barabarani katika miji kadhaa nchini humo. Hawa ni sehemu ya vikosi vya waasi vilivyopigana kwa miaka kadhaa kumwingiza Rais Alassane Ouattara madarakani. Baadaye walijumuishwa katika jeshi la taifa. Walikasirishwa na mpango wa kuwalipa malimbikizo na marupurupu yao kufutwa. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Muasi wa zamani sasa amejumuishwa jeshini. Walikuwa mitaani kwa siku kadhaa, lakini hatimaye wamepata kile halisi walichokuwa wanakitaka. Askari huyu anazungumza kwa masharti ya kutoonekana sura yake.
Une fois que le gouvernement a fini de payer tout ce qui est le reliquat de prime, plus lieu de se lever.
Serikali ikishatulipa tu marupurupu yetu yaliyosalia, hakuna sababu ya kuasi tena. Sisi sio majambazi, sisi sio wakora, eti kwamba tukishapata pesa zetu tuingie tena mitaani.
Nous ne sommes pas des braqueurs, nous ne sommes pas des escrocs. On dit que quand on va finir de payer, on va se lever un autre jour encore pour demander.
Hapana, imekwisha tayari.
On va demander quoi? C'est fini, c'est fini.
Mji wa Abidjan ulikuwa kimya. Wanajeshi wakifyatua risasi mitaani wakaleta hofu na hamaki kwa karibu miji 10 nchini kote. Waliudhibiti kabisa mji wa Bouake. Mtu mmoja alikufa na wengine kadhaa kujeruhiwa.
En vue d'éviter tout enlisement et plus d'endeuillement de famille.
Waziri wa Ulinzi Alain Richard Donwahi alionekana kwenye runinga jana usiku na kusema wamefikia makubaliano, lakini dakika chache baadaye taarifa ilikataliwa. Uasi hatimaye uliisha leo wakati serikali iliporekebisha na kuongeza dau la pesa. Mambo yanaonekana kurejea hali ya kawaida, lakini uharibifu huu umeifanya serikali ionekane dhaifu. Ni wazi kuwa rais ana udhibiti mdogo wa jeshi na kuna wasiwasi inaweza kuathiri imani ya wawekezaji. Ivory Coast ni moja ya nchi zenye uchumi unaokua kwa kasi barani Afrika. Uasi wa jeshi kunyemelea nchi kwa sasa si sura ambayo rais wake Alassane Ouattara anataka ijitokeze. Wakati pande zote mbili zinaonekana kukubaliana, raia wengi wa Ivory Coast wanabaki na matumaini tu kuwa hali itaendelea kuimarika na hivyo kuepuka uzoefu wa miaka 10 wa vita vya wenyewe kwa wenyewe waliopitia. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba alijadili masuala yanayohusiana na ugaidi pamoja na usalama wa safari za ndege wakati wa mkutano wake na waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Mapema washauri wake walikuwa wakisisitiza kuwa hakuna taarifa zozote zilizotolewa na Bwana Trump kwa Urusi. Wanajeshi waasi nchini Ivory Coast wamekubali mpango mpya wa serikali kumaliza uasi wao ulioanza tangu Ijumaa iliyopita. Wameahidiwa kupewa zaidi ya dola 8,000 mara moja na mengine walipwe mwishoni mwa mwezi Juni. Utekaji nyara unadaiwa kukithiri zaidi nchini Nigeria, huku nchi hiyo ikikabiliwa na mtikisiko mkubwa zaidi wa kiuchumi katika miongo kadhaa. Mji wa Lagos ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi kwa uhalifu huo. Hata hivyo, inahofiwa kuwa wengi hawatoi taarifa kwa polisi, kwa hiyo ni vigumu kujua idadi kamili. Familia nyingi pia zinapendelea kulipa kikombozi ili kuwaokoa jamaa zao. Dayo Yusuf ametuandalia taarifa hii.
I just heard a noise. Ha!
Release a bullet. Pull.
Masimulizi ya kutisha. Watu hawa wanakumbuka walivyojikuta mikononi mwa watekaji nyara, maisha yao yakipigiwa mnada kama bidhaa. Utekaji nyara umekuwa jambo la kawaida katika maeneo mengi nchini Nigeria. Wengi wanaotekwa ni kwa ajili ya pesa. La kustaajabisha ni kuwa hawachagui wala kubagua. Kila mmoja nchini Nigeria yumo hatarini.
And we went very close to the Greek.
Walinipeleka karibu sana na kijito cha bahari ambapo kulikuwa na boti linasubiri. Walinibwaga tu ndani ya mashua na kisha kuondoka nami.
Magenge haya ya watekaji yanajificha katika misitu kando kando ya mji wa Lagos. Wengi ni wapiganaji au majambazi waliobadili kazi yao, kwa hiyo huenda wakati mwingine wasiwe na huruma kamwe.
They took us to a creek. So when we got there, the first thing that they did,
Walipotuchukua hapo ufukweni, walitupiga sana. Walitupiga kwa rungu na mapanga. Tulidhani huo ndio mwisho wetu kwa sababu ya mateso yaliyotupatia. Ilikuwa ni kama msitu, lakini nakumbuka kulikuwa na maji mengi na mbu walijaa, pia kulikuwa na nyoka.
Was our friend there, see snakes.
Jamii nyingi nchini Nigeria hulazimika kulipa kikombozi ili jamaa zao waachiliwe. Hii ni kwa sababu wengi hawana imani kuwa polisi wanaweza kuwasaidia, au hata wengine wanahofu kuwa huenda polisi hao wamehusika. Lakini kunao wanaotekwa hasa na kundi la kigaidi la Boko Haram kwa ajili ya itikadi za kidini. Hao inakuwa vigumu kuokolewa. Serikali imekuwa ikifanya operesheni mbalimbali kuwasaka mateka nchini Nigeria. Inaaminiwa kuwa takriban watu 51 wametekwa mjini Lagos pekee katika mwaka mmoja uliopita. Idadi hiyo hata hivyo ni wale walioripotiwa kwa vyombo vya usalama pekee. Boko Haram ndio walioteka watu wengi zaidi kwa pamoja, wengi wakiwa wanawake. Wengi wa mateka huachiliwa na kurudi kwa familia zao baada ya kulipiwa kikombozi. Utawala nchini Nigeria umeelekezewa lawama kwa kuzembea katika kukabili uhalifu huo. Sasa baadhi ya majimbo nchini humo likiwemo jimbo la Lagos yamepitisha sheria ya kunyongwa kwa uhalifu wa utekaji nyara kama njia ya kukabili uovu huo. Dayo Yusuf, BBC.
Nenda nchi yoyote barani Afrika na hakika utakuta sanamu za kuchonga na magari yaliyotengenezwa na waya au mabati yaliyochakatwa yakiuzwa mitaani. Huenda hata wewe ushawahi kutengeneza vitu hivyo mwenyewe ulivyokuwa mtoto. Sasa Wazimbabwe wameanza kujifunza kupata pesa kutoka vifaa hivyo, au tuseme kutoka takataka. Ni njia moja ambayo nchi hiyo inatumia kutatua tatizo la taka za plastiki na mabati yaliyojaa majalalani, kama anavyoarifu Esther Kahumbi.
Ana jicho la kipekee, anaona thamani katika mlima wa taka. Kila wiki utampata Royd Bisiwasi katika jaa la taka na mikahawa akizoa taka. Alilazimika kuacha kazi kwa sababu ya ulemavu, lakini sasa anatengeneza vitu maridadi kwa kutumia taka na hivyo kumwezesha kuilisha familia yake.
Even the used old stoves, you can
Unaweza tengeneza vitu kwa kutumia jiko lililozeeka. Kutengeneza twiga huyu tunatumia waya kutoka kwa friji nzee.
compressors.
Familia hii inatengeneza sanaa, vikaragosi na hata samani. Wamepata agizo la twiga 200 kutoka Marekani. Atapata dola 600, mara nyingi zaidi ya mshahara wake wa kila mwezi. Anaifanya kazi hii akielewa bayana kuwa si mojawapo ya zinazoheshimika.
Nilipokuwa naokota mikebe harusini, wengi walinicheka, lakini nikawaambia kuwa taka ina pesa na ndivyo tunapata lishe. Wengine walianza kuona thamani yake na sasa wala hatuoni aibu kuokota taka.
Kuzoa taka kwa malipo hakuonekani tena kama kazi ya vijana wa mitaani pekee. Ni hali iliyosababishwa pia na ukosefu wa ajira na taka kujaa kote mitaani. Na polepole wazo la kutengeneza upya taka linapata umaarufu. Katika maonyesho haya, chupa za plastiki zimetumika kutengeneza shada la taa zenye mapambo lililoning'inia kando na jebu. Ni mradi kwa jina Own Your Rubbish, ukipenda miliki taka yako.
Again, just junk.
Lori alianza mradi huu kuwalazimisha Wazimbabwe kupunguza uchafuzi wa mazingira. Wasanii wanaokota taka na kuibadilisha kuwa sanaa ambayo wanauza wakati mwingine kwa mamia ya dola.
People here with economic downturn.
Biashara ni nzuri, lakini kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi, baadhi hawawezi kununua kwa bei inayofaa. Kwa hivyo tunauza sanaa zingine nchini Uhispania. Tatizo ni kuwa wasanii wanafanya vyema, lakini hawatambuliwi. Kazi yao hainunuliwi.
Look at it and can afford it.
Wazimbabwe wanachangia karibu nusu kilo ya uchafu kila siku na kiwango hicho kinaongezeka. Lakini wana mazingira wanatumai kuwa ujumbe kuwa kuna fedha kwenye taka utabadilisha hayo. Esther Kahumbi, BBC.
Muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. San Antonio Spurs watakuwa bila mkali wao kwenye mchuano wa pili dhidi ya Golden State Warriors, fainali ya kanda magharibi ligi kuu ya kikapu Marekani NBA. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Mapambano ya kutafuta tikiti ya kushiriki ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao kwa timu za England inaonekana yataendelea hadi siku ya mwisho ya ligi hiyo ya Premier, huku Liverpool wakiwa hawana mechi hadi Jumapili usiku huu. Arsenal na Manchester City wana fursa ya kujijengea mazingira hayo. Arsenal wanawakaribisha Sunderland katika Emirates, huku City wakikutana na West Brom. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika msimamo wa 10 bora. Arsenal wanapungukiwa alama 3 ili kufikia nafasi ya 4, na ili kuweka matumaini ni lazima washinde mechi ya usiku huu dhidi ya Sunderland, na watumai kuwa Manchester City watapoteza alama dhidi ya West Brom. Ni wazi meneja Arsene Wenger anategemea usaidizi wa timu zingine kuwazima mahasimu, na analalamika baadhi ya timu hizo zinalegeza kamba.
Some teams turn up, some teams are on holiday, so it's very difficult to plan.
Baadhi ya timu zinajitokeza tu uwanjani, zingine ni kama vile ziko mapumzikoni.
You just want your team to do well and to focus completely until the last.
Kwa hivyo inakuwa vigumu kupanga na inanibidi kuchagiza timu kufanya vyema na kuweka bidii hadi mechi ya mwisho.
I think to be professional is that, is doing your job properly until the last second of the season.
Lakini unapokuwa unashiriki soka kubwa ya kulipwa, inabidi ufanye kazi yako vizuri mpaka sekunde ya mwisho ya msimu.
It is vital just for the fact that we can look in the mirror and say we did it properly.
Ni muhimu sana ili baadaye uweze kutizama nyuma na kusema tulifanya vyema.
Safari hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa meneja wa Manchester City Pep Guardiola kumaliza msimu bila taji lolote katika kazi yake ya kufunza soka, na mwenyewe anakiri kuwa amepata neema kubwa ya kupewa fursa nyingine ya kuendelea kuifunza Manchester City na kujaribu, kwa sababu hali ingekuwa hivyo katika Barcelona au Bayern Munich kufikia sasa angeshafutwa kazi.
Pressure I have when I arrive in Barcelona, when nothing to defend,
Nilipowasili Barcelona kulikuwa na shinikizo nyingi na hakukuwa na taji lolote la kutetea.
and then in that club, in 6 months you don't win, you are really out.
Na katika klabu ile ukifikisha miezi 6 hujashinda taji lolote unafukuzwa.
So like Barcelona or Bayern Munich, that you have to win the trophy.
Ndivyo ilivyo katika Barcelona au Bayern Munich.
If not, they don't give you a second chance.
Hapo lazima ushinde mataji, kama sivyo hupati fursa nyingine.
Here they gave me a second chance, and we try to do.
Kama ni vilabu ambavyo nimefunza kabla, wakati kama huu ningeshafutwa.
In my situation, the big club, I'm out, sure.
Lakini tazama, ninayo fursa nyingine na nitajaribu kupata matokeo bora kuliko ilivyokuwa msimu huu.
In the clubs I worked before, I'm not here. So, but here I have my second chance, and we try to do it better than that season.
Ligi kuu ya mchezo wa kikapu nchini Marekani, San Antonio Spurs watakuwa bila Kawhi Leonard wanapochuana na Golden State Warriors mchezo wa pili fainali ya kanda ya magharibi ya ligi hiyo baadaye usiku huu. Warriors walipata ushindi mwembamba wa alama 113 kwa 111 mchezo wa kwanza, mchuano uliokuwa mkali sana. Mkali wao Steph Curry alibadilisha mchezo katika robo ya tatu ya mchezo akazoa alama 40. Spurs walikuwa wanaongoza kwa alama 20 mwanzoni mwa nusu ya pili, lakini cheche za Steph Curry ziliwaweka katika hali ambapo walihitaji alama 3 kulazimisha sare na haikuwezekana. Sasa Golden State Warriors wamepiga hatua moja kuelekea kucheza fainali ya kitaifa. Nayo fainali ya kanda ya mashariki ya ligi hiyo ya NBA itakutanisha Boston Celtics na Cleveland Cavaliers. Boston Celtics kwenye nusu fainali waliwashinda Washington Wizards alama 115 kwa 105, huku Kelly Olynyk akipata alama 26. Mkanada huyo alikuwa anabugiza mashuti ya mbali kuelekea mwishoni mwa mchuano, wakajihakikishia ushindi wa michezo 4-3 na hivyo kujiandikishia nafasi katika fainali. Na Tanzania ilianza vyema mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 17 yanayoendelea nchini Gabon. Serengeti Boys walitoka sare bila kufungana na mabingwa watetezi Mali bila bila mechi ya kundi B. Tanzania inashiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza kabisa na mechi yao inayofuata kesho kutwa itakuwa dhidi ya Angola. Hongera Serengeti Boys. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo.
Bibi wa mabibi nchini India amekuwa akiwavutia sana watu kutokana na video za mapishi yake. Yeye anaitwa Master Nama na amekuwa nyota katika mtandao wa YouTube unaoendeshwa na kitukuu chake na rafiki yake. Bibi huyu hana hata cheti cha kuzaliwa, lakini anasema umri wake ni 106. Suluma Kasim anatusimulia.
Bibi huyu anavutia watu kweli kutokana na video zinazoonyesha mapishi yake. Anaishi kijiji cha mbali sana nchini India. Master Nama anaamini kuwa na umri wa miaka 106. Anatayarisha makulati yake jikoni kwake na ndio hapa nje. Ehe, anapika nini?
Mboga mboga, adesi, samaki, kamba na mayai.
Na kuku wake maarufu amempika ndani ya tunda la tikiti. Master Nama anapika kwa kutumia kuni tu na mafuta mengine ya asili. Anapima chakula kwa kutumia macho yake tu na anamenya mboga zake kwa kutumia kucha zake. Anapenda kutumia kisu hiki cha kijadi nchini India.
Napenda kisu cha aina hii.
Chakula tayari na kinamiminwa kwenye majani ya mgomba. Hataki kabisa watu kula kwa vijiko wala uma, wala hataki mambo ya kiteknolojia hii ya kisasa, hata ikiwemo hii simu ya mkononi. Video ya YouTube ya Master Nama inasimamiwa na mtukuu wake akiwa na rafiki yake. Master Nama anashauri wao na mashabiki wake 300,000 kwamba
Pikeni michuzi kwa wingi na kuleni vizuri.
Naam, ushauri wa busara. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu ni kuhusiana na bibi. Hivyo hivyo, unakumbuka bibi yako alikupikia nini? Kafugugu wa ukweli wa Kigoma. Kama unavyoona hapo, yeye anasema bibi yangu alinipikia viazi vikachanganywa na ndizi na maharage mabichi. Ni utamu ulioje! Kwa sasa yupo Kibondo, anaitwa Zabera. Khadija Haji wa Kondoa, yeye anasema bibi yangu alinipikia ugali na mlenda, hadi leo nakumbuka sana. Na Elizabeth Mayowa wa Bukoba anasema namkumbuka bibi akinipikia ndizi, njugu mawe na nyama. Do, usiombe, huwezi kwenda kucheza mbali. Hakika Mungu mwema amrahamu bibi yake, anaitwa Bi Teresa. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Rais Trump wa Marekani amekiri kuwa alishauriana masuala ya ugaidi na usalama katika ndege na waziri wa mashauri wa kigeni wa Urusi. Wanajeshi waasi nchini Ivory Coast wamekubali mpango mpya wa serikali kumaliza uasi ulioanza tangu Ijumaa iliyopita. Wameahidiwa kupewa zaidi ya dola 8,000 mara moja na mengine walipwe mwishoni mwa mwezi Juni. Na hatimaye, kwa baadhi ya viongozi duniani si masuala ya siasa tu muda wote. Angalia hapa. Naam, hiyo ni video ya rais wa Urusi Vladimir Putin akipiga muziki ya Kisovieti kupitia kinanda kikubwa, yani piano, huku akimsubiri Rais Xi Jinping huko Beijing mwishoni mwa juma. Kumekuwa na hisia tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hilo, japo Bwana Putin amesema kinanda chenyewe hakikuwa kizuri na ngumu kukicheza. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Vipaji vingi. Kesho sana wakati kama huu, mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Nilicheza chini kidogo.